Msanii kama vile Follow ama Nyago akaja kukuomba kolabo, anahitaji kuwa akushirikishe kwenye mziki wake, je, upo tayari kumsaidia?
Ikiwa kwenye nyimbo za Injili nitamsaidia, lakini kwenye kibongo hamna, siwezi msaidia.
Labda tu anahitaji umuingizie sauti alafu kwenye video usionekane, inahitajika tu ni sauti yako. Je, hapo pengine
Hamna, siwezi kukubali.
kwa nini?
Siwezi, sauti yangu iliumbwa kwa ajili ya kumwimbia Mungu.
Kuna mtoto ambaye ameibua sana maswali mtandaoni, ana kipaji cha kucheza, anaitwa Deneva. Je, unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Ni nani wako?
Ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako? Nani alimtambua kwamba mtoto ule ana kipaji cha kucheza?
Walianza kumfundisha mdogo mdogo, baadaye wakatambua kwamba ana kipaji cha kucheza. Dusubize imbaraga, ni wowe dutegereza, twiruke twe kunanirwa, ni wowe dutegereza. Dusubize imbaraga, ni wowe dutegereza, twiruke twe kunanirwa.
Wao ni wananiita Simon aka ni ndani ya BIN K TV. Ni kama mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, ni kuombe tusikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na leo tunamtembelea dada ambaye amekwenda kuzusha sana mambo mtandaoni, amechafua yani ile mbaya sana. Ana kipaji chake kikipekee kupiga gita na kuimba. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Vipi, umeolewa?
Sijaolewa.
Kwa nini hujaolewa?
Muda bado.
Muda bado. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kashindi Celestin.
Kashindi Celestin. Vipi, una mchumba?
Ndio nina mchumba.
Kwa sasa hivi una miaka mingapi?
21.
21. Vipi, ulisoma masomo ya kawaida?
Nilisoma.
Unamiliki lugha ngapi hapo ulipo?
Hapa namiliki lugha asili ya kwetu, pia Kiswahili.
Okay, vipi mtandaoni kumechafuka sana na watu wamekwenda kujiuliza maswali mengi. Kuna dada ambaye ameibuka na ana kishindo cha kipekee. So vipi, ulijitambuaje kuwa una kipaji cha kuimba na kupiga gitaa?
Nilitambua tokea ningali mdogo. Nilianza kuimba tokea ningali na miaka 10.
Ulikuwa unaimba toka una miaka 10, nyimbo za singeli, za mdundiko, za kwaya au nyimbo za aina gani?
Nyimbo za Injili.
Za Injili. Ko na gitaa lenyewe ulikuwa na toka miaka 10 ndio ulikuwa najifunza funza au?
Hamna, nimeanza kujifunza miaka hii.
Ko kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka wewe ukawa na shauku ya kujifunza gitaa?
Kuna mmoja mdada ambaye namsikiaga sana tu Turuki K. Basi mmoja nilikuwa namfuatilia nikamkuta anapiga gita mtandaoni, anapiga gita, anaimba mwenyewe. Nikajikuta nimempenda sana.
Ko hiyo ndio ikawa sababu ya wewe kukupelekea nawe kujifunza gitaa?
Ndio.
Ko unamiliki kabisa gitaa, unaipiga na hauna shaka eti?
Bado na shaka ila sio sana.
Ko ina maana kwamba hujaimiliki kisawasawa.
Sijamiliki kisawasawa.
Wewe kwa kufikia mpaka hapo ulipo na kwa kumfuatilia huyo mwanadada, vipi, kuna mtu mwingine labda alikuja kukupa kampani akakwambia mwanangu naweza eti?
Ndio.
Nani huyo?
Wazazi wangu na kaka zangu.
Kuna mtoto ambaye ameibua sana maswali mtandaoni, ana kipaji cha kucheza, anaitwa Deneva. Je, unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Ni nani wako?
Ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako? Nani alimtambua kwamba mtoto ule ana kipaji cha kucheza?
Walianza kumfundisha mdogo mdogo, baadaye wakatambua kwamba ana kipaji cha kucheza.
Walianza kumfundisha na nani?
Na mdogo wangu.
Mdogo wako. Mdogo wako akamfundisha mdogo wako. Kwa upande wako unaonaje ule mtoto? Uone kama inaweza ikamuingizia hasara kwenye maisha yake akiwa dancer?
Hamna.
Mtu kujiingiza kwenye hasara ni maamuzi ya mtu, na mtu kutokujiingiza kwenye hasara ni maamuzi ya mtu.
Maana ninachokitambua mimi, mwanamke akiwa dancer anakuwa ni chakula cha wale wasanii, maana itafikia tu kipindi atakuwa kwenye video, so na akiwa kwenye video anakuwa ni mtu ambaye anaenda hovyo, anapelekwa na wasanii mahali ambako si pa kawaida, na utambua kuwa umri wake bado ungaliki ni mdogo sana, ni wa chini sana. Kwa upande wako wewe kama dada mtu, je, unaonaje kwa hapo?
Hamna, yeye yuko sawa, ila nitamshauri ili asiwe chakula cha wale wasanii wengine.
Mwanadada ambao una kipaji kizuri sana, je, kipaji chako kitaishia hapa hapa ama una ndoto za kuendeleza kipaji chako mbele?
Kipaji changu mimi sitaki kiishie hapa, na sitaki mwisho wangu uwe mbaya. Nihitaji nimalize vizuri. Kiufupi nataka nifanye collab na watu wakubwa wa Tanzania, watu wa nje kama Paul Clement, Joel Lwaga, Martha Baraka, Bella Kombo, watu kama nao nawataka sana.
Oye, ko ndoto zako ni kwamba uende kufanye mziki uwe mkubwa na utangaze injili sehemu kubwa sana hapa duniani na ufike kupiga kolabo na wasanii wakubwa hapa kwetu Bongo. Je, uto kwenda kujikita kwenye Bongo Movie ama Bongo Flava
Sipo huko.
au po huko? Sure.
Ndio.
Okay, je, msanii kama vile Follow ama Nyago akaja kukuomba kolabo, anahitaji kuwa akushirikishe kwenye mziki wake, je, upo tayari kumsaidia?
Ikiwa kwenye nyimbo za Injili nitamsaidia, lakini kwenye kibongo hamna, siwezi msaidia.
Labda tu anahitaji umuingizie sauti alafu kwenye video usionekane, inahitajika tu ni sauti yako. Je, hapo pengine
Hamna, siwezi kukubali.
kwa nini?
Siwezi, sauti yangu iliumbwa kwa ajili ya kumwimbia Mungu.
Kwa upande wa management vipi, tayari ushakuwa na management au bado?
Ndio, nishakuwa na management ya tayari.
Vipi mikakati sasa ya usajili na mambo mengine tayari au?
Usajili bado, na bado hatujaanza kazi.
Na vipi management yako inasemaje kwa kuongeza wasanii na ratiba zenu ambazo mnatarajia kuzianzisha sasa hivi zikoje?
Ratiba za kuongeza wasanii bado hatujafikia huko.
Hamjafikia huko. Na ulivyo wewe unavyojiona wa mziki wako na kipaji chako, je, utakuwa mwenyewe au utamwomba management iweze kukuongezea wasanii wengine?
Nitaomba management pindi ambacho tutakapoanza kufanya kazi, nitaomba watu wengine waongezeke kwa sababu nipate backup nyingi.
Okay, asante. Na kuna wasanii wengi wa gospel hapa kwetu kambini. Je, unaweza ukatamani kuwa na nani miongoni ya wasanii ambao wako hapa kwetu?
Sitamani hata kuwa na mmoja.
Unawatakia nini mashabiki wa BIN K TV na mashabiki wako kwa jumla?
Nawatakia amani na furaha. Nitaomba sana wazidi kufuatilia nyimbo ambazo nitakazoachia baadaye.
Mtazamaji wa BIN K TV, ulikuwa nami Simon aka Wahuni wananiita Scar underscore 277, na kuomba usikose kusubscribe, kulike, kucomment pia na kushare. Asante.